Siku ya leo naitwa Pastor Joyce kwa wageni wetu, na Yesu ni mwokozi wa moyo wangu. Nazidi kumtumainia, nazidi kumpenda zaidi, nazidi kusema ya kwamba shetani apende ama asipende, mimi ninamfuata Mungu. Milima na mabonde ziwe, lakini tayari nikiwa na Yesu moyoni mwangu, kwa hakika ninajua nitapasua, kwa sababu yeye ni mpasuaji wa bahari. Kwa hivyo sitaogopa kamwe, nitaendelea na ninajua nitakuwa mshindi. Bwana apewe sifa. Tulikuwa wakati wa Easter na ndugu yetu Pastor John akatunenea na njia kuu siku ya Jumapili, na kwa hakika ninajua kila mmoja aliyekuwa mahala hapa tayari hiyo wiki umezidi kubarikiwa. Bwana apewe sifa. Tumeona Yesu wetu vile amesulubiwa, tumeona, tumekumbushwa kazi ile ilifanyika katika msalaba ni kwa ajili ya dhambi yako na yangu, na ili wewe ukawa mtakatifu, na zaidi ya yote ukaurithi ufalme wa mbinguni, na ili ukafurahie na mwana kondoo wa Mungu siku moja huku mbinguni, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba dunia na hata mbinguni litaisha, nĩrĩgathuthĩka, igũrũ na thĩ nĩrĩgathuthĩka, itaisha, lakini neno la Mungu peke yake ndiyo litaishi. Bwana apewe sifa. Si ni heri tujishikie neno la Mungu? Ni kwa sababu hilo tu ndiyo halitaisha. Manyumba kubwa zitaisha, gari kubwa zitaisha, kila kitu, ufalme wa dunia hiyo utaisha. Bwana apewe sifa. Kila kitu kitaisha. Hicho kitu unaonaga kizuri sana, jua kina mwisho wake. Bwana apewe sifa. Hiyo kitu kinafanyaga usimwabudu Mungu kwa kweli na roho. Hiyo kitu unaonaga ni cha dhamana pengine, hicho kitu na kuharifu siku ya leo kitaisha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo neno la Mungu peke yake ndilo litaishi milele, lakini mambo zingine zote zitaisha. Ni heri tujishikie neno la Mungu. Ni heri tumpende huyu Mungu aliyetufia msalabani. Ni heri tuache yote, hiyo yote itaisha. Hiyo yote tunafurahia ni ya muda tu, na pengine imebakisha nukta kidogo tu ikaweza kutoka katika maishani mwako. Bwana apewe sifa. Vijana wetu, mnaweza kuona pengine kuna turaha twingine, lakini huta nataka kuambia siku ya leo ni kwa muda mdogo tu. Chenye hakitaisha ni neno la Mungu. Kwa hivyo kila kitu kitaisha. Warembo wetu, mambo yote yataisha, mipango yote mizuri itaisha, lakini neno la Mungu wetu litadumu milele. Bwana apewe sifa. Na tukiwa hapo tutasoma neno la Mungu linaosema siku ya leo, ujumbe wetu, Uzia akufe au Uzia afe. Bwana apewe sifa. Uzia ni nini? Bwana apewe sifa. Leo tunataka Uzia akafa katika maishani mwetu, ni kwa sababu tumeambiwa kila kitu kitaisha, na nasi tutasema Uzia akufe ndani ya mioyo yetu. Yesu mwana wa Mungu akafa, nasi tunataka Uzia afe ndani ya maisha yetu ama katika maisha yetu. Hata tudanganya tena, lazima afe, kwa sababu hata dumu milele. Uzia hataonekana mbinguni. Uzia mambo yake si mazuri, kwa hivyo lazima afe. Mwelekeo wa Uzia si mwelekeo mzuri, na kwa hivyo venye tutafanya siku ya leo, neno la Mungu limetukujia na njia kuu sana, kwa sababu Yesu yetu alisulubishwa msalabani. Tuko na ujasiri sasa tukisema hata nasi Uzia ndani ya maisha yetu na akafa. Bwana apewe sifa. Na tuone Uzia ni nani katika neno la Mungu katika Isaia 6 kuanzia 1 mpaka 8. Bwana apewe sifa. Isaia 6 mstari wa kwanza, tutaanza hapo. Katika mwaka ule mfalme Uzia alikufa, nilimuona Bwana ameketi katika Ameketi kiti chake cha enzi kilicho juu na kilichotukuzwa sana, nalo pindo la joho lake likajaza hekalu. Juu yake walikuwepo maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mabawa mawili walifunika nyuso zao, kwa mengine mawili walifunika miguu yao, na kwa mawili walikuwa wakiruka. Nao walikuwa wakiitana kila mmoja na mwenzake, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana mwenye nguvu zote, dunia yote imejaa utukufu wake. Amen. Kwa sauti zao mimo ya milango na vizingiti vilitikisika, nalo hekalu likajaa moshi. Ndipo nikalia, ole wangu, nimeangamia, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninaishi katikati ya watu wenye midomo michafu. Nayo macho yangu yamemuona Mfalme, Bwana mwenye nguvu zote. Ndipo mmoja wa wale maserafi akaruka kunijia akiwa na kaa la moto linalowaka mkononi mwake, ambalo alikuwa amelichukua kwa kolea kutoka madhabahuni. Akaniguza nalo kinywa changu na kusema, tazama, hili limeguza midomo yako, uovu wako umeondolewa, nayo dhambi yako imesamehewa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, nitume nani? Ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Nami nikasema, mimi hapa, nitume mimi. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe kanisa. Tushangilie Mungu kwa sababu yeye ni mwema. Tumpigie shangwe na vigelegele. Tumshangilie huyu Mungu anayeweza kutufanya mambo kama haya, kutufia msalabani, na ili hata nasi tukakata kauli Uzia wetu akafa ndani ya maisha yetu. Hili ni neno la Mungu linasema ya kwamba ati Uzia alipokufa, Isaia ndipo aliona uso wa Mungu, ndipo aliweza kuona vizuri, kama vile mwimbaji anaimba anasema ya kwamba niguze ya pili Mungu wangu ili niweze kuona vyema. Bwana apewe sifa. Hutia rĩake rĩ Ngai wakwa, ndige kuona marudurudu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Bwana apewe sifa. Unapoguzwa mara ya pili, Uzia anapokufa katika maishani mwako, utaona mambo vizuri, utaweza kuona Mungu jinsi alivyo. Isaia Uzia alipokufa, Isaia aliweza kuona ya kwamba malaika na maserafi wamezunguka huyu Mungu wetu, wameketi, wengine walikuwa na mabawa. Sasa aliweza kuona vizuri, lakini wakati Uzia ako katika maishani mwako ama ndani ya maisha yako, huoni vizuri. Na hii ni kusema ya kwamba huelewi mambo ya Mungu vizuri, ndiposa unaweza fanya mambo yasiyofaa. Ukikuta pahali panadanganyana, watu wanadanganyana, na wewe unatoa kudanganya ingine sentensi mzima. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu hujaona vizuri. Uzia bado hajakufa wa uongo. Bwana apewe sifa. Uzia wa aina wa vita. Kama Uzia hajakufa, ukichokozwa na mtu tayari Na umngoje mahala pale. Ni kwa sababu Uzia hajakufa. Lakini Uzia akikufa, hata kama akutukane na usemi na lugha zote, akirudia na Kiingereza na Kiswahili na Kikuyu na Kimasai na Kijaluo na chochote ile, wewe hutasema kitu. Bwana apewe sifa. Uzia alikufa na chochote kimekufa hakina uhai. Bwana apewe sifa. Yako isikuwa inasemekana imekufa lakini iko na uhai. Hapana, ni Uzia alipokufa, Isaia ndipo aliweza kuona vyema, ndivyo aliweza kumjua Mungu. Huyu Mungu ni mwenye nguvu. Huyu Mungu, malaika na maserafi wanamzingira wakisema yeye ni mtakatifu. Bwana apewe sifa. Utakapokuwa umekata, Uzia amekufa ndani ya maisha yako, hata katika marriage yako kuna mambo mengi hutarudishia yule mko na yeye kwa vibaya. Ni kwa sababu Uzia amekufa. Masikio yatasikia vile umeambiwa ama vile kumekuwa, lakini wewe Uzia amekufa. Huna wakati wa kujirudishia, huna wakati wa kujibu matusi. Bwana apewe sifa. Sasa tutakuwa na utofauti, ni kwa sababu wakati ule Uzia hakuwa amekufa, angekujibu ungemjibu. Bwana apewe sifa. Mumama mwenzako angekujibu vibaya, ulikuwa tayari na yako tano. Bwana apewe sifa. Lakini wakati Uzia alipokufa, wewe ni kama maiti. Ni kwa sababu hata ukigongwa, hata ukiambiwa ama waseme, wewe utarudisha. Bwana apewe sifa. Utaona Mungu vizuri, utaona jinsi alivyo, utajua mambo yale hapendi Uzia atakapokufa. Lakini kama hatakuwa amekufa, utachanganyikiwa. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu leo uko hivi, kesho uko hivi, leo umeokoka, Sunday hujaokoka, Sunday umeokoka, siku nyingine hujaokoka. Bwana apewe sifa. Utakapokuwa ukiingia katika watu wa rika yako kama vijana, hapo Yesu humjui, hata hujui ni nani, hata hujui, kwa vile wewe utaendanisha na hicho kikundi, hicho kikundi kinavyofanya mambo. Tusitii wazazi wetu, hata mimi sitii. Ukitumwa usiende, hata mimi siendagi. Bwana apewe sifa. Lakini sisi wale wameokolewa tayari, Uzia amekufa, na wacha tumkanyangilie Uzia afe kabisa katika maishani mwetu, na ili Mungu wetu aweze kuonekana. Nasi unaona Isaia ako na faida, kwa sababu Uzia alipokufa ni kama pasia iliweza kutolewa. Bwana apewe sifa. Pahali pako na curtain, kama sasa Steve hawezi kuona pande ile, hawezi kujua nani ako na hapo, kwa sababu hamuoni. Lakini wakati ile pasia itaondolewa, ataweza kuona vizuri mahala pale pako na meza, mahala pale pako na kikombe juu ya meza, mahala pale hata pana kijiko, mahala pale hata kuna shindano inaonekana. Bwana apewe sifa, kwa sababu utaona kila kitu. Nasi siku ya leo Yesu alisulubiwa na akasema yote imeisha, na akasema ya kwamba yeye amekuja duniani ni kwa ajili ya dhambi yako na yangu. Yeye hakuwa na hatia, hakuwa na lawama, mwanakondoo wa Mungu asiyekuwa na madoadoa yeyote, lakini aliweza kuteswa, akatukanwa, akafanyiwa mengi, akasulubiwa. Kama ni kutukanwa, Yesu alitukanwa. Kwa hivyo wewe dhambi hizo ama hiyo dhihaka Yesu aliichukua kwa ajili yako.
Kwa hivyo si shida yako sasa ukisikia wakitukanana, nyamaza. Ukisikia una neno aje, nyamaza. Yesu alineno. Hata Judasi mmoja wa watumishi wa disciples wake, watumishi wake, aliweza kubetray yeye. Sasa ni wewe wa kwanza, hata wale mnakula nao, hata wale mnaenda nao, hata wale wa familia zenyu. Ni nini haijaonekana? Yesu aliyaona. Judasi mwenye walikuwa na yeye kwa muda akasema ni huyu, na hataki kuonekana vizuri. Kwa hivyo hiyo mambo ya kichorochoro bado ilikuwa, lakini Yesu alitubebea. Bwana apewe sifa. Na yeye ni mshindi, alishinda hayo yote, na sisi tuwashindi. Kwa hivyo tusisumbuke na mambo kama hayo. Wacha Uzia afe, tumuone Mungu na ukuu wake, kama Yesu alivyoona Mungu Baba na ukuu wake, akaweza kukufa na akazikwa siku tatu, na siku ya tatu akaweza kufufuka. Aliweza kuona ukuu wa Baba. Nasi tutakapokubali Uzia afe, tutaona makuu. Hayo mambo yanakutatiza, hiyo shida uko nayo, hiyo mambo unaona kama ni mlima, wacha Uzia afe, umuone Mungu ameingilia kati, uone Mungu na ukubwa wake, uone Mungu na nguvu zake vile atakavyotenda katika hiyo hali. Takapoendelea na hiyo neno, kwa hakika Mungu wetu anatunenea ya kwamba Uzia anapokufa sisi tutaona mambo makuu. Uzia atakapokufa katika maishani mwetu, kanisa tutakapokubali Uzia afe, Mungu atake control over everything. Mungu achukue utawala. Roho wa Mungu awe ndani yenu, mioyo yenu ifungueni, na ili Mungu akawa ndani yenu, na ili tuone ukuu wa Mungu. Siwacheni tuachilie Uzia afe, na akifa tutaona vizuri, kama vile dada yetu alisema siku ya Jumamosi anakuja hapa kutengeneza kanisa. Na sasa Uzia akifa, hutaona milima, hutaona mambo mazito. Utajua utakimbia katika nyumba ya Bwana. Mkuje muombe katika nyumba ya Bwana, mujiunge vikundi, mkuje muvijana muombe siku ya Jumamosi. Na dada yetu muongoze hiyo ibada ya maombi, na ili mkue mkifanya Uzia huyu afe, akianza kuinuka Uzia afe katika maishani mwetu, na ili baba yetu aweze kuonekana, na ili mambo yetu yaweze kuonekana kwenda vizuri, ni kwa sababu yeye ni Mungu wetu. Tutakapokuwa tukiona Uzia huu ni wa aina gani, kwa sababu Mungu wetu ana mpango mwema na sisi. Tutakapokubali kujitoka msalabani kama vile Yesu yeye mwenyewe alivyosulubiwa, aliona aibu za kila aina, akapigiwa misumari, akawekelewa taji la mimba, ni kwa sababu ya dhambi zetu. Hiyo Uzia amekufa ndani yake, amemwachilia Mungu akatawala. Ni kwa sababu yeye ni mtakatifu. Verse 5 inasema ya kwamba ndipo nikalia, ole wangu, nimeangamia, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninaishi katikati ya watu wenye midomo michafu, nayo macho yangu yamemuona Mfalme, Bwana mwenye nguvu zote. Bwana apewe sifa. Uzia atakapokufa ndio hata utajua rafiki mwenye mnaendanisha na yeye ni rafiki anakupeleka katika hali ya Mungu, ama ni rafiki anayekutoa katika Mungu. Bwana apewe sifa. Mawaidha yake ndio utayaona sasa. Utajua huyu rafiki si rafiki ya kunipeleka kwa Mungu, Ni rafiki wa kufanya nichanganyikiwe. Bwana apewe sifa. Utaweza kutofautisha ni rafiki aina gani nitakayetembea naye. Isaia anasema Uzia alipokufa ndivyo aliona kumbe yeye huwa katika ama huwa anaenda na watu wa midomo michafu. Bwana apewe sifa. Sio ni neno la Mungu? Kwa hivyo jichunguze ndugu na dada, wale watu unatembea nao, hao watu umewafanya rafiki wa karibu, wako na midomo ya aina gani? Wako na midomo michafu. Michafu aina gani? Wakati wa kuongea lazima tumuongee mambo ya mama Koi, ama muongee mambo ya mama mwingine, ama muongee juu ya familia fulani kwa vibaya. Kuna kuongea kwa vizuri, lakini kuna kuongea kwa ubaya, kwa kuchafua. Ndipo Isaia alipotambua, na kumbe ninaendanishaga na Pastor Joyce, na kumbe yeye ni wa midomo michafu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo siku ile utafanya Uzia afe, na waambia ndugu na dada, utaona tofauti, kwa sababu hata moyo wako utasikia huyo rafiki, utamsongea, utaenda kwa upole na utamwambia, utasonga kwa upole, kwa upole, lakini si kwa kukosana. Ni kwa sababu umetambua ako na midomo michafu, ako na story zisizo za kujenga. Hiyo ndio midomo michafu. Hayuko na mambo ya kukwambia dada na ndugu, hata kama maisha imekulemea. Wacha tumuombe Mungu. Huyu Mungu anaweza, analeta imani yako juu. Hata kama moyo wako ulikuwa umeanguka, uko chini, utaona ya kwamba huyu mtu ananiambia he, wewe maundu maku ni mathiru. Kama wewe ndivyo mambo yako yako hivyo, wewe hata ni kuisha unaisha. Sasa ndio utatambua huyo mtu mwenye umemweka hapa ati ya kwamba hata kupeleka mbinguni, hata kusaidia mmoja na mwingine, ili tuwekane nguvu na ili tuelekee mji wa mbinguni. Kwa hivyo siku ya leo utatafakari katika maisha yako, na ili uweze rafiki wale uko nao, chunguza ni nani mnaenda na yao, chunguza ni maneno gani mnaoongea wakati muko kwa pamoja. Ni maneno ya kusaidia ama ni maneno isiyosaidia? Na hata wakati mwingine unakaa na wasiwasi, kwa sababu yale mliongea unaweza kuja kupelekwa polisi juu yake. Kwa hivyo hiyo laini si mzuri. Kama Uzia hajakufa, kuna shida nyingi kwa barabara. Tuachilie Uzia afe, ni kwa sababu hata ukikuta pahali pengine Uzia akifa, pengine ulikuwa mfuta sigara na uwe mahala pako na yule mtu anaye ama ile kikundi, kwa sababu Uzia wako alikufa, ni kwa sababu lazima mfanye kazi kwa pamoja. Katika dunia hii lazima tufanye kazi. Hakuna pahali watu wakofu wanafanya kazi yao ati kampuni fulani ama shule fulani. Hapana, lazima tufanye kwa pamoja. Lakini utatambulikana aje ati Uzia amekufa ndani yako? Ni kwa sababu wewe hata wakifuta wapatiane kwa laini, utawaambia hapo, mimi Mungu Yesu alinifia msalabani na akabeba kiu yangu yote. Sasa kiu yangu ni Roho Mtakatifu na kumuimbia Mungu na kumwabudu Mungu. Hiyo ndiyo kiu, na kusoma neno la Mungu, hilo ndilo kiu niko nalo. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo mimi sitafuta ama mahala pengine popote pako na hiyo mambo yasiyofaa. Mwenyewe utasikia ya kwamba dhamiri zangu zinanikataza. Ni kwa sababu Roho aliye ndani yangu hawezi changanyika, kwa sababu anasema katika yeye haishi nyumba inayo uchafu. Roho Mtakatifu hakai nyumba zina uchafu. Kwa hivyo tuachilie mahusia yafe, na ili Roho Mtakatifu akapata nafasi ya kuendelea kukua ndani yetu. Tukiongezea neno lingine, Tukiona neno lingine katika, hebu kwanza turudie hiyo neno la verse 8. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, nitume nani? Na ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Nami nikasema, mimi hapa, nitume Bwana, nitume mimi. Bwana apewe sifa. Hapa tunaongezea tu, neno la Mungu linazidi kutuelekeza. Wakati Uzia atakapokufa, utasikia hata Mungu akikunenea, anakuuliza uko nani nitakayetuma? Kutuma uje uoshe kanisa, kuja ufanye kazi ya Mungu, kuja ufanye jambo lile lingine. Ni nani nitakaotuma na ili uende ukasaidie Pastor Joyce kushikilia ile huduma? Ni nani nitakayetuma nikakutume katika ile kanisa la Elementaita na ili ushikilie wamama? Ni nani nitakayetuma kijana na ili ukashikilie wanayouth? Bwana apewe sifa. Ni nani nitakayetuma na ili Sunday school wakapata mwalimu? Bwana apewe sifa. Tutaweza kusikia hizo sauti, na tutakapokuwa tunazisikia ni kwa sababu Uzia amekufa. Utasema, niko hapa Bwana, nitume. Na ndiposa umetumwa mahala hapa, na ili ukashikilie hizo sehemu. Bwana apewe sifa. Umetumwa hapa ni kwa sababu hiyo sauti uliisikia na ukaja mahala hapa. Kwa hivyo hapa hujakuja na kusudi lako, umekuja kwa sababu sauti ya Mungu imeitana na ikauliza, ni nani nitakayetuma? Akaenenda pale Elementaita CFA, na ili akakue akasimamie mahala pale, ama akawa mahala pale. Bwana apewe sifa. Na ni sisi tulitumwa katika CFF Elementaita. Hiyo sauti tuliweza kuisikia, na kwa hivyo tuko hapa na kusudi lake Mungu. Tujitie nguvu, ni kwa sababu bado anaita wengine watakaosikia Uzia akifa ndani ya maisha yao, wale watasikia, watauliza, niko hapa Bwana, nitume. Bwana apewe sifa. Naye atawaelekeza mahala hapa. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ni Mungu mwema. Tusome nenda katika Ephesians 4, neno lingine katika Ephesians, hapo Galatians, tuende Ephesians 4:31 to 32. Bwana apewe sifa. 31. Ondoeni kabisa uchungu. Ondoeni kabisa uchungu, ghadhabu, hasira, makelele na masingizio pamoja na kila aina ya uovu. Bwana apewe sifa. Uzia anakufa namna gani? Hizo vitu ndizo zinatakiwa zikufe. Tuondoe sife, uchungu ndani ya mioyo yetu ikufe, ghadhabu ife ndani ya mioyo yetu, hasira, wacha hasira ife, makelele na masingizio pamoja na kila aina ya uovu. Uovu huo mwingine wote ufe. Twende 32. Kuweni wafadhili na wenye kuhurumiana ninyi kwa ninyi, mkisameheana kama vile naye Mungu katika Kristo alivyowasamehea ninyi. Bwana apewe sifa. Uzia atakapokufa, Uzia huyu tunaambiwa tuondoe hasira, ghadhabu, makelele, masingizio pamoja na kila aina ya uovu. Uovu ni wa aina nyingi, uovu wa uongo, uovu wa mambo mengi. Tuondoe mauovu hao yote. Uzia wacha afe wa mahasira, mahasira yasiyo na manufaa. Tuwacheni Uzia afe.
Na ili Mungu tuweze kuona vyema ukuu wake Mungu, hatutachanganyikiwa. Tutakapokubali Uzia afe, tutaweza kuona ukuu wa Mungu, tutaweza kuona baraka za Mungu, tutaweza kuona ukuu wake Mungu. Ni kwa sababu yeye ni mwema. Kwa hivyo tutakapokuwa tuna Uzia akifa, tutaweza kusameheana. Mstari wa 32, tutaweza kusameheana hata kama ukikosewa makosa ya aina gani. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba mara yale ni mara ngapi unastahili kusamehe mwenzako? Ni mara haiwezi hesabika katika siku moja. Kwa hivyo hatuna budi ya kusema hatutasamehe. Ni kwa sababu tutasamehe dhambi za kila aina, kwa sababu katika neno la Mungu hakuna pahali tumekubaliwa tusisamehe, kwa sababu mara yale tunaambiwa tusamehe haitakuwa imefika. Kwa hivyo tutakuwa watu wa kusamehe, na ili tuweze kutenda mambo yale yanasaidia, yataweza kufanya tumuone Mungu. Na ni kumuona Mungu na njia gani? Ni kuona Mungu katika maisha yako. Kama mwanadamu una mahitaji mbalimbali, siwacha Uzia afe, na ili unapoombea jambo hilo lako, ama Mungu anapotazama neno hilo lako, jambo hilo lako, Mungu aweze kulitimiza. Ni kwa sababu Uzia amekufa ndani ya moyo wako. Umeweza kufanya Uzia wa ghadhabu afe, na maovu yengine yote unayoyajua unayoyafanya, wacha yafe, na ili uweze kumuona Mungu na ukuu wake. Mungu anahitaji kukupeleka mbali. Mungu anataka kukupanulia mipaka. Mungu anataka kukubariki. Anataka vijana mupite mamitihani. Anataka muende mbali. Destiny zenu ziko mbali, na Mungu atawafanya mukazipokea destiny zenu. Ni kwa sababu Uzia akifa hamutapotelea hapa katikati, mtafikishiwa to your destinies. Katika maisha ya familia, Uzia akifa, muwe na umoja katika familia hiyo yenu, iwe ndogo, iwe chache, iwe changa, wacha hiyo familia Uzia afe. Tukiongea mmoja na mwingine, wacha Uzia afe, na ili kujibu kwako ujibu kama Uzia amekufa ndani yako. Na ni aina gani? Utakuwa mpole, utakuwa mwenye amani kila wakati, utakuwa mtu wa kusamehe kila wakati. Ni kwa sababu Uzia akifa hutakuwa na kiburi. Bwana apewe sifa. Uzia atakapokufa, kiburi itakuwa mbali na wewe. Ni kwa sababu hutakuwa na kitu ya kujivunia. Utasema kama neno la Mungu, sasa sio mimi wala ni Kristo Yesu anayeishi ndani yangu. Sasa sio mimi. Utasema kama Paulo ya kwamba sio mimi sasa, sasa ni Mungu anayeishi ndani yangu, ndiye kiongozi yangu. Yale unaona nikifanya, nikuvumilia hii ninavumilia, ni kwa sababu sio mimi sasa, kwa sababu mimi na mwili na damu. Ukinitukana ningejitukania, ukinigonga ningejigongea, lakini kwa sababu sasa sio mimi, ni Kristo Yesu aliyesulubiwa msalabani, aliyopigwa mijeledi, aliyotupiwa mate, aliyopigiliwa misumari, aliyowekwa taji la miiba, ni kwa ajili yangu. Siwezi jiulizia, siwezi jibu, nitakimya. Ni kwa sababu ya huyo Mungu. Uzia ndio afe kabisa. Asipokufa Yesu hataonekana. Uzia asipokufa hatutapata baraka, kwa sababu tukiomba hatutapewa. Neno la Mungu litakuwa kwetu ati mtoto hawezi kumuomba mkate babaye ampee jiwe. Mtoto hawezi kumuomba samaki baba yake akampee nyoka. Hiyo ndio itakuwa our portion. Chochote neno la Mungu linavyosema litakuwa letu. Tutakapo kubali Uzia akafa, hayo mambo itakuwa yetu. Tukimalizia neno la mwisho katika Proverbs 6:16, Na ili tujue tutakapokuwa tukienenda katika maishani mwetu, tujue yale mambo Mungu anataka yafe katika maishani mwetu. Katika Proverbs 6:16 na 19, hiyo ni kumalizia tu, na ili tukienda tutafakari hayo mambo. Jiweke kwa ratili uone ya kwamba ni mambo gani Mungu wetu anayosema. Na ninawaambiaga kila wakati, ukisikia neno Mungu anayolisema yeye mwenyewe, ati mimi Mungu ninachukizwa na hili, mimi nikiwa Mungu sipendi hili. Ujiweke, hebu jikumbushe, mzazi wako akikwambia mara kadhaa ati sipendi hivi unavyofanya, sipendi hivi unavyoenenda, sipendi hivi, mwishowe hata mtoto wa kawaida anamaliziaga wapi? Si kavita kakali. Kwa hivyo tukubali Uzia afe, na ili Mungu aache aone ya kwamba tumekubaliana na vile yeye anasema. Katika 16 kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Naam, viko saba vilivyochukizo kwake. Bwana apewe sifa. Tunaona sasa ni Mungu anasema kuna vitu sita, na hata sio sita anaongezea, anasema hata ni saba. Vile zinakuwa chukisho kwa Mungu wetu. Bwana apewe sifa. Ni heri tujue ni nini hizo Mungu wetu anakuwa chukizo nazo. Macho ya kiburi, Bwana apewe sifa. Hiyo ni moja. Ulimi udanganyao, mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Bwana apewe sifa. Tumeona ni mambo aina gani hayo. Mungu wetu anaendelea kusema, moyo uzaao mipango miovu, miguu iliyo nyepesi kukimbilia uovu, shahidi wa uongo ambaye humwaga uongo, na mtu ambaye huchochea fitina kati ya ndugu. Bwana apewe sifa. Hayo ndio mambo yaliyochukizwa mbele zake Mungu. Na kwa hakika wana Elementaita, tukubali tuachane na hao mambo baba yetu kama mzazi wetu anayechukizwa naye. Tusikie ya kwamba kila mtu haya mambo ya fitina, kufitina mwenzako, kufitina dada yako, hata kama ni katika familia. Sikia ya kwamba hata kama pahali palikuwa na vita, ingilia mahala pale, hata kama ni familia, uweze kuwaweka kwa pamoja. Ni kwa sababu Mungu wetu anasema amechukizwa na mambo kama hayo. Yale yule mtu anakimbia kuongeza fitina na anakimbisha miguu yake kuenenda pahali panapo fitina na mambo yasiyofaa. Tuone ya kwamba tutaachana na mambo hayo yote, na ili Mungu wetu aweze kututendea mambo mema. Na ninajua ya kwamba tumesikia neno la Mungu na hakika litatusaidia. Kila mtu atakubali Uzia akafa. Utaangalia yale marafiki unaenenda na wao, ili uweze kuenenda na marafiki wale watakuwezesha kuona Mungu vyema, watakusaidia kuona ukuu wa Mungu, watakusaidia kutafakari jinsi Yesu alivyosulubiwa, watakusaidia mateso kukuambia ama kukueleza ati vile Yesu alivyoteswa hakuwa na dhambi, lakini wewe ili ukaurithi ufalme wa mbinguni, Mungu Yesu, Mungu Baba akamtuma mwana wake wa pekee na ili aje afe juu ya dhambi zetu. Hiyo ndio kikundi yenye unastahili kuwa. Mambo yale yatakuelekeza ukamuona Mungu na ukuu wake. Ni kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwema. Kwa hivyo ninasema mbarikiwe sana, mtendo mema na Mungu wetu, ni kwa sababu yeye ni Mungu. Tutainuka juu ama tutasimama na tuambie Mungu atuumbie moyo safi. Ni kwa sababu bila huyu moyo mpya, kama huyo moyo haukuweza kufanya Uzia afe, atuumbie moyo mpya, ule Uzia ataweza kufa, ule tutaweza Kumwangamisha huyu Uzia. Hiyo kitu unasikia ya kwamba katika maishani mwako huwezi kosa kutukanana, huwezi kosa kujibu kwa vibaya, huna amani ukiongea. Hebu tuseme Uzia afe ndani ya mioyo yetu, na njia ya kuomba Mungu, kila mtu ajipeleke mbele zake Mungu. Tutakapokuwa tukiimba hiyo pambio, atuumbie moyo safi, atuumbie moyo mpya, moyo utakao kubali hata kunyenyekea mbele zake Mungu, na ili Uzia akaweza kufa na sisi tukaweza kuona Mungu na njia kuu. Halafu tena Isaia akaguswa mdomo. Hebu ikara moto na Roho Mtakatifu likapitia likikugusa, na ili ukapata kuona vyema, na ili midomo ile michafu, ile midomo inayonena mambo mabaya. Uzia aliona malaika wa Mungu amekuja na kara moto likaguza ule mdomo. Nasi siku ya leo kama kanisa, Roho Mtakatifu akashuka na ili akatuguza katika vinywa vyetu, tukaweza kuwa na usemi mzuri katika nyumba ya Bwana na katika maishani mwetu.